إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم.
نحمد ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilman wa zidni ilman ya rabbal alamin. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yakhsha'u wa min nafsin la tashba'u wa min da'watin la yustajabu laha. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilman ya Rabbi, Rabbi zidni ilman. Allahumma fakihna fi ddin ya Rabb. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama desturi yetu, hatuna budi ila kurejesha shukrani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai baada ya kutufisha. Ni wenzetu wengi waliotamani kuona siku nzuri kama hii ya leo, but subhanallah wameenda mbele ya haki. But mimi na wewe baada ya siha na afya, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatutengea hii VIP time ili tukumbushane maneno mawili matatu kwa ajili yake. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi yaliyomo kwenye nafsi ya watu mpaka watu wale wabadilishe yaliyomo katika vifua vao wenyewe. Kwa hivyo kama tulivyoamua kwamba tuko katika safari ya kutafuta ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, safari ya kusafisha nafsi yetu, safari ya kuweza kurithi pepo aliyotuandalia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunajaribu kutoa zile tabia ama kuacha mambo ambayo mambo kama yale yanaweza kusababisha kutorithi ama kutopata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo insha Allah biidhnillah, leo tutazungumzia kuhusu riba. Leo tutazungumzia kuhusu riba kwa sababu riba ni kitu ama ni hali ambayo watu wengi wanafanya ya pengine bila kujua athari yake, ama wengine wanajua lakini wanasingizia kwamba hawana budi. Ya subhanallah, nikisema riba kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia hii riba katika aina yake pekee, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia kuhusu zinaa, alipozungumzia katika zinaa alituambia kwamba tusikaribie, ya subhanallah, tusikaribie yani katika kufanya zinaa ama katika pombe, akasema tusikaribie mahali pa pombe ama tusiende kuswali tukiwa katika hali ya kwamba tumelewa, ya subhanallah. But katika riba, katika kukataza riba, Allah subhanahu wa ta'ala anapiga vita, yani ananadi vita kwa yoyote yule ambaye anakula riba, ya aidha anakula ama anatoa riba.
Ya subhanallah, riba ni ongezeko lolote sababu ya wakati, yani kwa sababu ya muda ama uzito. Ya subhanallah. Ya let's say mtu akuja kwangu ananiambia, "Rahma, nataka shilingi 100, ya subhanallah, nitakurejeshea baada ya wiki." Then nimwambie kwamba nitakupa 100, lakini wakati wa kuregesha uniregeshee na kitu kidogo kwa juu. Ya subhanallah. Kwa hivyo ile uongezeko, ya subhanallah, ongezeko dhidi ya kitu kamili, ya subhanallah, ile inaitwa riba. Kwa hivyo riba ni ongezeko lolote sababu ya wakati ama uzito. Ya, kuna aina mbili za riba, kuna aina mbili za riba. Kuna riba ya deni, yani riba ya deni nasia ya kuna riba ya deni ambapo hii ni riba inayotokamana na mkopo au ucheleweshaji wa malipo, ya ama ucheleweshaji wa malipo. Hii, ya subhanallah, ni riba inayotokana na mkopo au ucheleweshaji wa malipo. Ya subhanallah, aina hii ya riba imeenea sana, ya subhanallah, imeenea sana na ilitumika wakati wa Mtume, yani wakati wa Mtume kabla Mtume hajapata utume, ya subhanallah. Na alipopata utume ilikuwa hii aina hii ya riba inafanyika sana kabla ukatazo wake, ya subhanallah, ama kuteremshwa kwa ukatazo wake bado kuteremshwa, ya subhanallah. Kwa hivyo hii iko ya riba hii actually iko ya inafanyika kwa aina mbalimbali, ya subhanallah, inatekelezwa kwa njia mbalimbali. Mfano mkopeshaji, ya subhanallah, anamkopesha pesa mwenye kudaiwa, ya subhanallah. Okay, mkopeshaji anamkopesha pesa kwa mdaiwa kwa muda walioweka, ya subhanallah, walioweka, ya subhanallah, na muda kama ule ukiisha, kabla yule mwenye kukopeshwa hajaregesha pesa, ya subhanallah, anapewa muda ziada wa kuregesha pesa kama ile, lakini kwa sharti kwamba lazima aregeshe na kitu kidogo kwa juu, ya subhanallah. Mfano ni muhitaji, nikaenda kwa mtu nikopeshe pesa, akanipatia 1,000. Akinipa 1,000 alafu akanipatia masharti, ananiambia, "Okay, nimekupa 1,000, kwa hivyo nataka uregeshe 1,000 kama hii, ya subhanallah, kwa muda wa wiki moja," ya subhanallah. Kwa hivyo definitely muhitaji, japo kwamba ajua wazi kwamba pengine kwa muda wa wiki moja hawezi akapata 1,000 kama ile kuregesha, kwa sababu at that time, wakati ule anakuwa na uhitaji, ya subhanallah. Kwa hivyo anakubali yale masharti kwamba okay, baada ya wiki nitaregesha, although ye mwenyewe ajua kwa uhakika, ya subhanallah, kwamba katika ile wiki hawezi akapata ile 1,000 akaregesha, lakini kwa sababu ya hali ya uhitaji, ya subhanallah, akakubali kuchukua, ya subhanallah, condition kama ile. Kwa hivyo pindi wiki ikipita, kabla aliyodaiwa ya kulipa ama kumlipa mkopeshaji, ya subhanallah, ya mkopeshaji anampatia masharti kwamba okay, maafikiano yetu ama ahadi yetu ni kwamba unafaa ulipe kwa muda wa wiki moja. Kwa hivyo kwa vile huwezi kulipa kwa muda wa wiki moja, kwa hivyo na kuongezea wiki 2, ya subhanallah, lakini badala ya kunipatia 1,000 utanipatia 1,100, ya subhanallah. Kwa hivyo unapofanya hivyo ukampatia, yani ukachukua ile rasilimali ama ile pesa ambayo ulimpatia yule uliomkopesha na pesa za ziada, ya subhanallah, hiyo ni riba. Kwa hivyo hii ni njia moja ya riba, ya subhanallah. Njia nyingine, mkopeshaji anamkopesha mdaiwa pesa kwa muda walioweka kwa kiwango kilichoamuliwa, ya subhanallah, yani anatoa ya kwa kiwango alichopewa, lakini wakati wa kuregesha, ya subhanallah, anaregesha zile pesa kwa zote, anaregesha zile pesa kwa zote na nyongeza kwa juu. Ya ni wiki moja. Okay, mimi mfano ni mhitaji, nikaja mwambia Auntie Mariam, mimi na mahitaji, ya subhanallah, nikopeshe, ya subhanallah, nikopeshe 1,000. Then Auntie Mariam anambia, "Okay, nitakukopesha 1,000, lakini walakin, ya subhanallah, ukiniregeshea utaregesha 1,100," ya subhanallah. Kwa hivyo hii pia ni aina ya riba kwamba nimekopesha 1,000, lakini time ya kuregesha nitaregesha 1,100, ya subhanallah. Mfano tuseme ni mwezi, ni miezi miwili, ni miezi mitatu, ya as long as inaweza kuchukua mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, yani hatujawekeana mikataba ya siku.
Tu nimesema nikiregesha nitaregesha na pesa za ziada. Kwa hivyo nikiregesha nitaregesha na 10% ambao ni 100. Kwa hivyo nikiregesha nitaregesha 1,100. Ya subhanallah. Aina ya pili ni mkopeshaji amkopesha mdaiwa, mkopeshaji amkopesha mdaiwa pesa kwa muda waliokubaliana. Ya subhanallah, kwa kulipa pesa alizochukua kidogo kidogo, yani kila mwezi, lakini kila mwezi atalipa na pesa za ziada. Mfano, nimekuja kwa Auntie Mariam nikachukua 1,000. Ya Auntie Mariam atasema okay, nitakupa 1,000 lakini wafaa unilipe shilingi 500, 250 kila mwezi. Kwa hivyo nimekupa muda wa miezi 4. Ya subhanallah. Kwa hivyo mafrudh nafaa nimpatie 250. Ya subhanallah. But Auntie Mariam anasema badala ya kunipatia 250 utanipatia 300. Ya subhanallah. Kwa hivyo kila mwezi kwa miezi 4 nitakuwa nikimpatia Auntie Mariam ya 300, ambapo baada ya miezi 4 kutimia nitakuwa nimempatia 1,100. Kwa hivyo hii pia ni riba, hii pia ni riba. Ya ama ya pili, ama aina ya pili ya riba ya subhanallah ni riba ya fadli, yani riba ya kubadilishana vitu. Mfano, nimekuja kwa Auntie Mariam nikamwambia Auntie Mariam, nataka unipatie unga mfuko mmoja, ya leo napungukiwa, ya subhanallah, na maharagwe sina chapati, kwa hivyo naomba unipatie unga. Ya subhanallah, unipatie unga kilo moja. Ya subhanallah, Auntie Mariam anasema okay, nitakupatia kilo moja unga, lakini wewe utaniregeshea kilo moja na robo. Ya subhanallah. Kwa hivyo hii si pesa, hii ni bidhaa. Amechukua unga aregesha unga, amechukua mchele aregesha mchele, amechukua sukari aregesha sukari, lakini anaporegesha, ya subhanallah, anaregesha kingi. Ya mtoaji anatoa kidogo, lakini mregeshaji anaregesha kingi. Ni kilo moja unaregesha kilo moja na nusu. Ya subhanallah, si pesa, unaregesha kitu kile kile uliochukua, lakini unaregesha kwa ziada, cha ziada. Ya subhanallah. Ya, kwa hivyo aina hii ya riba ni pale mdaiwa anapomlipa mkopeshaji zaidi ya vitu alivyochukua. Ya subhanallah. Mfano ni pesa kwa pesa, mfano pesa ya, kwa hivyo hapa pesa kwa pesa, unga kwa unga, ya subhanallah, mchele kwa mchele, kile uliochukua utalipa, lakini utalipa cha ziada, utalipa cha ziada. Ya subhanallah, utalipa cha ziada. Yani mdaiwa anaregesha zaidi anamrejeshea zaidi yule aliyemkopesha. Ya subhanallah, yule aliyemkopesha anaregesha kilo moja kwa kilo moja na nusu. Ya subhanallah, kilo moja na kwa kilo moja na nusu. Ya, kwa hivyo hizi ni aina mbili. Aina ya kwanza unachukua ni pesa, ya subhanallah, unalipa zote kwa mara moja, lakini unalipa na nyongeza. Aina nyingine unalipa pesa kidogo kidogo kwa muda wa wakati mliowekeana, ya miezi mliowekeana, lakini kila mwezi unalipa na faida. Na ya tatu, mdaiwa ameshindwa kulipa, kwa hivyo anaongezewa siku na analipa ya ziada, na analipa ya ziada. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya anasema wama ataitu min riba liyar, okay, anasema na mnachokitoa kwa riba ya ili iweje, na mnachokitoa kwa riba ya subhanallah. Akaendelea akasema liyarbua fi amwali nasi, ya subhanallah, ili kuongezea katika mali ya watu. Yani mnatoa riba, mnatoa vitu, ya subhanallah, kuwapa watu ili watu wanapowaregeshea, ya subhanallah, wawaregeshee vitu vya ziada, vitu vya ziada. Ya subhanallah. Akaendelea akasema fala yarbu wala ya, fala yarbu inda Allah, wala basi ya subhanallah hakiongezeki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah hakiongezeki, ya subhanallah. Si kwamba ati umempatia yule mtu ikawa ni favor ama unamfanyia ni ihsan. Ya subhanallah, unamfanyia ihsan au amechukua 1000, mtu kama yule afaa aregeshe 1000 pindi unapotia faida juu yake. Ya subhanallah, pindi unapotia cha ziada, ya subhanallah. Kwa hivyo usi expect kupata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usi expect kupata baraka katika mapato yako.
Ya subhanallah, kwa sababu tunasema okay, ukitoa ndo baraka. Hivyo ndo tunavyosema, tusema tukitoa ni baraka. Ya subhanallah, unamstiri mwenzako leo na kesho Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea sababu ya wewe kustiriwa. Lakini pindi unapotoa, ya subhanallah, ukiwa na imani, ya subhanallah, ama ukiwa na mtazamo kwamba yule uliompa akuregeshe na cha ziada, kwa hivyo usi expect kupata baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usi expect kupata thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ataitu min zakat, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala asema, lakini mnachokitoa kwa zaka, mnachokitoa cha zaka, turiduna wajha Allah, basi ya subhanallah, basi hao ndio subhanallah, anasema basi yoyote ambaye atatoa pesa kama zile kwa sababu ya zaka, lakini anatoka kwa sababu ya zaka kwa kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hao faulaika humul mudhifun, ya basi hao ndio wanaozidishiwa. Kwa hivyo ukitaka kuzidishiwa usitoe kwa ajili ya kutoa kwa sababu ya riba, usitoe kwa sababu ya kutaka kupata faida. Ya useme mimi nasaidia society, mimi na wastiri watu, mimi natoa. Ya subhanallah, as long as ukitoa ukiwa na imani kwamba unatoa ili upate faida ndani yake, ya subhanallah, jua kwamba hautazidishiwa kwa Allah. Ya subhanallah. Lakini yoyote ambaye anatoa, ya subhanallah, ambaye anatoa min zakati kwa sababu ya kujitakasa, kwa sababu ya kutoa zaka, kwa sababu ya kutakasa, ya subhanallah. Kwa hivyo turiduna wajha Allah, hao ndio wanaotaka kupata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah, faulaika humul mudhifun, hao basi hao ndio wanaozidishiwa. Hao wanaozidishiwa wanatoa kwa ajili ya kutaka utakaso, wanatoa kwa ajili ya kutaka baraka, wanatoa kwa sababu ya kutaka mapenzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu kama hao ndio watakaoengezewa katika mapato yao ama katika mali yao. Subhanallah, riba inaharibu thamani ya pesa na uchumi wa nchi nzima. Ya subhanallah, watu wakawa wanalalamika, unasikia uchumi umezoroteka. Ya subhanallah, hali imekuwa ngumu. Ya subhanallah, yote hii inasababisha na riba, kwa sababu riba ni mfumo ambao umetengenezwa tajiri azidi kuwa tajiri, maskini azidi kuwa maskini, kwa sababu of course kama wewe unacho hutakuwa muhitaji. Yani kama wewe unacho hutakwenda kutaka. Ya subhanallah, kama wewe unacho hutakwenda kukopesha, unakwenda kukopesha kwa sababu wewe, ya subhanallah, kwa sababu wewe ni muhitaji. Ya subhanallah, unakwenda kukopesha kwa sababu wewe, ya subhanallah, ni muhitaji. Ya subhanallah, kwa hivyo unakwenda kukopesha kwa sababu wewe ni muhitaji. Tajiri hawezi kwenda kutaka, ya subhanallah, kwenda kutaka kukopesha kwa sababu anajua tajiri kama yeye anacho, akienda kukopesha kuna uwezekano aliyomkopesha akamwambia ampatie cha ziada. Kwa hivyo hana uhitaji. Maskini ndio wenye kwenda kutaka kukopesha ama ambao wenye uhitaji. Ya subhanallah. Kwa hivyo hii ni mfumo ambao umetengenezwa, ya subhanallah, kugawanya umma. Ya subhanallah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ya anasisitiza, ya subhanallah, tuwe na umma mmoja. Ya subhanallah, ya ama Uislam uwe ni umma mmoja, kuwe na brotherhood, kuwe na kuna shibana, kuwe kuna pendana, ya subhanallah, kuwe kuna kusaidiana. Lakini hii ni mfumo ambao umetengenezwa kugawanya watu katika hali mbili, yani walichonacho na ambao hawana. Tena cha kusikitisha ni kwamba wale ambao wanacho, ya subhanallah, wanalipa kidogo. Ya subhanallah, wale ambao hawana ndio wanalipa kingi, kwa sababu subhanallah, mwenye nacho atanunua kwa mara moja. Ya subhanallah, ni muhitaji, anahitaji, kwa hivyo atanunua kwa chote, yani kwa mara moja. Lakini maskini anataka kununua kidogo kidogo. Ya subhanallah, kwa hivyo maskini anaenda kununua kwa bei ya ghali. Kwa hivyo tajiri ananunua kwa bei kidogo, maskini ananunua kwa bei ghali. Yani tajiri anazidi kuwa tajiri na maskini anazidi kudidimia katika umaskini wake. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tukitaka kufanikiwa, ya subhanallah, tukitaka kufanikiwa katika maisha ya kidunia, ya subhanallah, then tufanye nini? Ya ayyuhalladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema enyi mulioamini, enyi mulioamini. Mtu yoyote ambaye anasema mimi niamini, ya mimi ni Muislam, mimi namwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nafuata maagizo Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la taakulu riba. Anasema enyi mlioamini musile riba, enyi mlioamini msile riba. Ya subhanallah, musile riba. Kwa hivyo ukisema umeamini, ya subhanallah, msikize, una ni ata, una tii, ya subhanallah, sami'na wa ata'na, then Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya tusile riba, tusile riba. Ya akaendelea akasema adhafa, ya subhanallah, ya mkazidisha juu, ya subhanallah, mutaafata, ya kwa juu, yani mkazidisha juu kwa juu, mkazidisha juu kwa juu. Mmempatia mtu 1000, mtu aregeshe 1100, ya subhanallah. Ya Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema wattaqullaha la'allakum tuflihun, ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, kwa hivyo mcheni Allah ili mpate kufanikiwa. Kwa hivyo mkitaka kufanikiwa, ya subhanallah, musizidishe. Mumempatia mtu 1000, tukua 1000, ya subhanallah, unacho kwa sababu subhanallah, actually si kwamba wewe uko more special, ya subhanallah, ama Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda zaidi ndo akakupatia akamnyima yule mwingine. Pengine Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia wewe ili wewe, ya subhanallah, ili wewe jambo la kwanza, mambo ni mawili, either Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukutia katika majaribio, akuangalie, je, ya subhanallah, utakuwa utarejesha shukrani. Ya subhanallah, vipi utarejesha shukrani? Kwa sababu pia wewe hukupata kwa nguvu zako, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akakukunjulia riziki akakupatia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakakuangalia, je, utakuwa na unyenyekevu umsaidie yule ambaye kweli ni mhitaji. Pili, pengine amekupa anataka kukupandisha wewe daraja, ya subhanallah, anataka kukupandisha wewe daraja. Kwa hivyo anakupa ili utoe, ili aku reward, ya subhanallah, akupatie thawabu. Kwa hivyo pengine ni njia ya kupandisha wewe daraja, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema enyi mlioamini, ya msile riba mkazidisha juu kwa juu, ya na mcheni Allah ili mpate kufanikiwa. Kwa hivyo tukitaka kufanikiwa, ya subhanallah, ya tuache kula riba, aidha kula riba ama kuchukua riba. Kama kweli tunataka kufaulu duniani, then ni lazima tujiepushe kula riba, ya subhanallah. Tukitaka kufaulu katika dunia, ya subhanallah, tukitaka tuwe katika uchumi ya ambao unastawi, ya subhanallah, tunataka kuwa katika mazingira ambayo ni mazingira mema, mazingira mazuri, mazingira ya amani, mazingira ya upendo, ya subhanallah. Kwa hivyo tuache kula riba na tuwe vipaumbele kusaidiana pindi mtu anapokuwa na shida, ya subhanallah. Tujaribuni sana wainue yale wale walioko chini. Utasema okay, mimi mwenye sina, mimi maskini, ya subhanallah. Pengine wewe ni maskini, lakini pengine una akiba 1000. Kuna mwenzako, ya subhanallah, hana hata ndururu, ya subhanallah. Kwa hivyo unachukua mfano ni 1000 umeweka, ni pesa ile heri nife, ni pesa yako ya akiba, umechukua 1000, then ukamuona mtu mwenzako, ya subhanallah, ana shida, ya subhanallah. Sana sana tusiwe katika hii hali ya ku spoon feed. Mtu hana, ya subhanallah, mfano mtu hana, utapika chakula mfano umpelekee, ya leo utampelekea, kesho utampelekea, kesho kuta utampelekea, kesho nyingine mtono mtonogo, Iblis atakutia waswas, ya subhanallah, atasema wale ashakuzoea, ya subhanallah, hawafanyi kazi, wakungoja wewe uwape. Kwa hivyo tujaribu kufanya hii system. Umemwona mtu kweli ana shida, ya subhanallah, mfungulie biashara, ya subhanallah. Pengine utaona ukimpa yeye pesa atakula, kwa sababu subhanallah, ya watu wengine ni wazito. Pengine unataka kumsaidia mtu kama yule, umpe mfano ni hiyo katika 1000 yako utoe 500 ataka kumpa, lakini subhanallah unaweza ukampa 1000, mfano mwambie anza biashara, ya subhanallah, mtu kama yule pengine akala. Kwa hivyo tujaribuni sana tuwe productive muslima. Unamwona mtu ana shida, ya subhanallah, angalia katika mazingira yenu, ya subhanallah, kuna kitu gani? Kuna watoto wengi hapa saa 10 waja. Kwa hivyo hapa kuna possibility ukifanya muhogo wa kuchemsha, kwa sababu subhanallah 1000 100 pengine haitoshi kununua viazi, kununua mafuta. Kwa hivyo utaangalia ni kitu gani cha rahisi, ya kuna watoto mfano ni mahindi, utataka kununua mahindi, umpatie mahindi, ya subhanallah, umpatie na makaa, mwambie okay, fanya bisi, Ya subhanallah, uuze ama wewe mfanyie, mkangie bisi, tia katika vifuko umpatie. Ya subhanallah, mwambie hii ni rasilimali ama huu ndo mtaji ya anza biashara. Ya subhanallah, ni mtu pengine ni mfano kama pale Kaloleni, nasema based on mahali ambapo naishi kuna university, kwa hivyo watu wengi ni barabara, watu wengi wapita. Kwa hivyo pengine ufanye ni juice ama uuze hata maji meupe, badala ya kumpa mtu pesa mnunulie mfano katoni moja ya maji, mwambie haya, anza. Ya subhanallah, kwa sababu katika biashara Allah subhanahu wa ta'ala ameitia baraka. Ya subhanallah, ameitia baraka. Ndio utaona wazazi wetu wauza viazi, utashangaa mtu mashallah ana madhahabu anunua. Ya subhanallah, kenda maharusini avaa vizuri. Ya subhanallah, kwa sababu nini? Kwa sababu biashara Allah subhanahu wa ta'ala ameitia baraka biashara. Ukaona biashara ni ndogo ukaidharau, lakini anaitia baraka. Ya subhanallah. Kwa hivyo kama kweli tunataka kufaulu duniani, then ni lazima tujiepushe kula riba. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wale walao riba, ya subhanallah, hawasimami ila kama wanavyosimama aliyezungwa na shetani kwa kumgusa. Ya subhanallah. Akaendelea akasema biashara ni kama, wakasema ni watu kama hao, wakasema ya hao, ya subhanallah, ni kwa kuwa wamesema. Wanasema nini? Wanasema biashara ni kama riba. Watu wengine wanasema biashara ni kama riba. Ya subhanallah, unanua biashara unatia faida. Ya subhanallah, unanua biashara ni unga. Ya subhanallah, of course ukinunua unga 1000 huwezi ukauza 1000, utauza ina wewe that upate faida. Kwa hivyo kuna watu ukiwaambia usile riba, ya riba ni haramu, asema riba ni biashara. Ya subhanallah, riba na biashara ni sawa sawa. Ya subhanallah, tumsikize Allah subhanahu wa ta'ala. Je, Allah, riba na biashara ni sawa sawa? Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha, ameihalalisha, ya ama ameitilia baraka, ameihalalisha biashara na ameiharamisha riba. Allah subhanahu wa ta'ala ameihalalisha biashara, ya subhanallah, na ameiharamisha riba. Ya subhanallah. Basi aliyefikiwa na mawaidha kutoka kwa Mola wake mlezi kisha akajizuia, ukajua alikuwa hujui kama kula riba ni vibaya. Ya subhanallah, alhamdulillah thumma alhamdulillah, umejua sasa kama kula riba ni vibaya. Ya subhanallah. Kwa hivyo unakuwa tempted kwamba hii ni tunasema tuna roll pesa. Mtu amechukua 1000 akarejesha na 1000, kwa hivyo hii ni easy money. Ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yoyote ambaye amepata alikuwa hajui na sasa anajua kwamba kula riba ni vibaya. Ya subhanallah, ni vibaya. Ya subhanallah. Basi aliyefikiwa na mawaidha kutoka kwa Mola wake mlezi kisha akajizuia, basi yake ni yaliyopita, yani yake ni yaliyokwisha pita, yani vile alivyofanya alivyokuwa hajui, Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe. Allah subhanahu wa ta'ala hatakwenda kukuuliza kwa sababu ulikuwa hujui. Ya subhanallah. Lakini ya subhanallah, lakini ya subhanallah, lakini wenye ambao ya subhanallah wakajua kama kula riba ni vibaya, tena wakarudia kufanya makosa kama hayo, basi hao ndio watu wa motoni na humo watadumu. Hao ni watu ambao watadumu motoni. Ya subhanallah, hao ni watu ambao watadumu motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anawapiga vita watu ama mtu yoyote mwenye kula riba. Allah subhanahu wa ta'ala sema enyi mlioamini, ya mcheni Allah na acheni riba zilizobakia, na acheni kuchukua riba zilizobakia ikiwa nyinyi ni waumini. Ya subhanallah. Kwa hivyo ulikuwa hujui, lakini ulikuwa already ushampatia mtu akupatie 1100, ya subhanallah, mwambie yule mtu ya 100 nimekuachia, ama hii 100 anzia, hii ni utaji, anzia biashara. Ya subhanallah. Kwa hivyo kama ulikuwa umetoa, chukua pesa yako ama rasilimali yako na uchukue bila ya riba. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea akasema, akaendelea akasema basi ya mkitofanya, yani kutokula riba, then ya subhanallah, jitangazieni kama hamutawacha kula riba, basi ya subhanallah, jitangazieni vita na Allah. Yani Allah anapiga vita, anasema kama yoyote ambaye ya subhanallah alikuwa hajui kama kula riba ni vibaya, Akajua kama kula riba ni vibaya, kwa hivyo na akawacha, akajizuia nafsi yake akawacha, Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe yote aliyopita, yani hatamuuliza ya subhanallah, hatamuuliza ya subhanallah. Lakini yoyote ambaye anajua kama riba ni vibaya akaendelea kula riba ya subhanallah, ama akaendelea kuchukua riba, jua kwamba makazi yake mtu kama huyo ni motoni na humo atadumu ya subhanallah, na humo atadumu ya subhanallah. Vile vile asema mtu yoyote ambaye hatawacha kufanya kula riba, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema jitangazieni vita na Allah ya subhanallah, jitangazeni vita na Allah ya subhanallah, ya subhanallah. Na yoyote ambaye amekula riba ya subhanallah, ya anafaa atubu ya subhanallah, anafaa atubu, aombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kaendelea kusema basi lakini yenu ni rasilimali zenu, yani chukueni rasilimali zenu na msichukue pesa za ziada ya subhanallah, msichukue pesa za ziada ya subhanallah, msichukue pesa za ziada. Sababu za kukatazwa, sasa tuangazie sababu za kukatazwa riba. Kwa nini riba inakataza ya subhanallah? Ya kwanza kabisa ya subhanallah, hii ni mali bila ya kazi, yani unapata mali kirahisi, ni mali bila ya kazi ya subhanallah. Kwa hivyo unafanyia dhulma watu wengine, mtu mwingine afanye kazi ya subhanallah, alafu wewe uje uchukue kirahisi. Kwa hivyo katika Uislamu ya subhanallah tunasisitizwa sana ya subhanallah, tusizoee ya subhanallah ama kuchukua vitu vya bure, tusitumie jasho la mwingine ya subhanallah, jasho la mwingine, kwa sababu hiyo ni dhulma na tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Sababu nyingine ya pili, riba inarudisha nyuma ya subhanallah ukuaji wa uchumi na maendeleo ya nchi. Riba, sababu ya kukatazwa kwa riba, kwa sababu inazorotesha uchumi ya subhanallah, uchumi wa nchi ya subhanallah. Ya vile vile inasababisha uongozo ya subhanallah, uongezeko wa bei ya bidhaa ya subhanallah. Riba ya subhanallah ya inasababisha kuongezeka bei za bidhaa ya subhanallah. Vile vile inaondoa usaidizi, yani utamaduni na undugu ya subhanallah, na undugu, yani inaondoa utamaduni, undugu ya subhanallah. Definitely mtu amechukua pesa ya sababu subhanallah, tendency ya sisi binadamu kuchukua, kupokea ni rahisi na tunafurahi ya, na kuna watu wengine kuregesha inakuwa ni balaa ya subhanallah, inakuwa ni balaa. Now imagine unamwambia mtu chukua 1000 lakini regesha 1100 ya subhanallah. Kwa hivyo definitely inaweza ikapelekea ikarepuka mrepuko ya subhanallah, ikarepuka mrepuko ya subhanallah, ya ikarepuka ya mrepuko ya subhanallah wa chuki, mrepuko wa kinyongo ya subhanallah, mrepuko wa kutopendana ya subhanallah. Kwa sababu nini? Kwa sababu yule aliyodaiwa ya subhanallah unamfanya ya subhanallah azidi kudidimia ya subhanallah, unamfanya azidi kuwa maskini ya, inafanya azidi kuwa na sababu nyingine subhanallah, sababu nyingine inasababisha migogoro, inasababisha migogoro, inasababisha migogoro ya subhanallah. Kwa hivyo tujaribuni sana tujiweke mbali na riba ya subhanallah. Actually riba sana sana inatolewa na bank, although so, katika wakati huu ya subhanallah, ama katika karne yetu ya subhanallah, riba inatolewa bank ya subhanallah, inatolewa bank. Bank wanapata vipi pesa? Bank wanapata pesa through investors ya subhanallah, wanakuja kununua na wanapaa vikaratasi, yani wanapaa bond. Kwa hivyo unakuwa wewe unanunua share na unakuwa na bond ya subhanallah. Then ile subhanallah, wewe unachukua pesa unatia katika bank. Bank ni jengo ya subhanallah, ni jengo pengine likaleta wafanyikazi, likatia wafanyikazi ndani ya then investors ya subhanallah, hawa wawekezaji wakaja wakatia pesa pale ya subhanallah, wakatia pesa. Mfano kila mtu akatoa, Mama Mluzi akatoa milioni 10, Auntie Mariam akatoa milioni 10, Yumbe, Rehema ya subhanallah, Sharifa, name them, Nasra, Huda ya subhanallah, Halo Fatma, nyote mkatoa milioni 10 10 ya subhanallah. Then mkaipatia bank, mkasema okay, hizi milioni 10 10, kwa hivyo tuna Safa ya Umu Muhammad, kwa hivyo hizi ni milioni 10 tufanye biashara, yani wakopeshe watu ya subhanallah. Kwa hivyo bank watawapatia vikaratasi ambavyo ni bond. Bond ile ya subhanallah, baada ya muda, mfano tuseme ni miezi 6 ama ni mwaka ya subhanallah, Wataangalia ama wata calculate ni faida ngapi wamepata, ya subhanallah, then ni faida ngapi wamepata, ni faida ngapi wamepata. Kwa hivyo ile faida ya subhanallah ndio wanagawanyiwa, yani wale investors. Okay, investors ameweka pesa kwenye bank, ya subhanallah, ameweka pesa kwenye bank, then akaja mtu wa kawaida akakopesha, ya akaja akakopesha pesa kama zile, ya subhanallah. So hawa bank ya mfano mimi ninakuja, mimi ni mhitaji, mimi nikaja bank nikakopesha pesa. Kija kukopesha pesa, tuseme nakopesha milioni 10. Mimi ni maskini definitely, ningekuwa nazo, ya subhanallah, nisingekwenda bank kwenda kukopesha. Kwa hivyo mimi ni maskini, nimekwenda bank nimekopesha. Kumbuka bank wao hawana pesa, pesa ni za hawa wawekezaji, ya subhanallah. Kwa hivyo hawa wawekezaji pia wanategemea kupata faida, ya kupata faida kwa bank, ya subhanallah, wao wapate faida kutoka kwa bank. Kwa hivyo bank wakanipatia mimi 10,000, milioni 10, sorry, wakinipatia milioni 10 wakaniambia, "Okay Rahma, umechukua milioni 10, tumekupatia kwa muda wa miaka 3 iwe ushalipa milioni 10 hizi zetu, lakini time ya kulipa hulipi milioni 10, ya subhanallah, unalipa milioni 12. Kwa hivyo kuna milioni 2 za ziada." Ya mimi maskini ndio mhitaji, nimekwenda kuchukua pesa. Kwa hivyo time ya kuregesha naregesha za zaidi, yani mimi maskini nizidi kuwa maskini. Okay, tuseme ninanunua nyumba, ya nimechukua milioni 10 nikanunua nyumba, ya subhanallah, then hii kwa miaka 3 wakanambia kila mwaka, kila mwezi tuseme ulipe 100,000 tuseme, ya okay, mi nikalipa pengine mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu nalipa laki laki, ya then ikafika wakati pengine ikaja nikapata udhuru, nikapata matatizo, ya subhana, ambayo ilipelekea matatizo kama yale, ikawa siwezi kulipa nyumba kama ile. Pengine mwezi wa kwanza ikapita, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wanakutumia watu ama masaidia wakwambie kwamba lipa, ya usipolipa, ya subhanallah, tutakwenda kushika nyumba yako. Tuseme niketi kwa mwaka mzima niwe sina uwezo, sababu mimi ni maskini of course, pengine nimetegemea biashara ndio nipate faida katika biashara ndio nilipe, lakini sasa biashara yangu pengine ifungika kwa sababu ya corona ikafungwa, kwa hivyo sina means ya kupata pesa kama zile, ya. Kwa hivyo bank, ya subhanallah, watakuja watashika nyumba yangu. Tuseme mimi nilikuwa katika miaka 3 already mimi nishalipa pesa za mwaka moja na nusu, ambapo pesa hizi za mwaka moja na nusu ni milioni 8. Tuseme nishalipa milioni 8, kwa hivyo zilizobakia ni milioni 4, yani milioni 2 iwe milioni 10 ile pesa nilochukua na milioni 2 ni ile faida yao. Kwa hivyo nimelipa milioni 8, ya subhana, kwa sababu sikuweza kulipa, kwa sababu sikuweza kulipa ili deni, ya ama sikuweza kulipa kama tulivyoagana mikakati yetu tuliopeana, ya subhanallah, ya. Kwa hivyo wakaja wakashika nyumba kama hii, wakishika nyumba kama hii watauza, ya subhanallah, watauza. Kwa hivyo subhanallah, itakuwa nimekosa ile milioni 8, ya subhanallah, nimekosa milioni 8 na at the same time nimekosa nyumba kama ile, ya. Okay, tuseme waseme okay, yauzwa nyumba. Kwanza kabisa itauzwa kwa bei duni, watauza kwa milioni 4. Kwa sababu ya nini? Wataka kukata ile 10 million ambayo mimi nilichukua plus na ile 2 milioni yao. Kwa hivyo milioni 8, milioni 12, milioni 8 shalipa, bado milioni 4. Nyumba kama ile ambayo subhanallah maybe katika wakati ule ishapanda ikawa pengine value yake, kwa sababu nyumba zina increase, hazi depreciate, ya pengine value yake ishakuwa ni milioni 20, lakini nikaja nikai lose ile nyumba, ya subhanallah, kwa sababu ya milioni 4. Kwa hivyo bank itashika na itauza nyumba kama ile ili iweze kuchukua ya pesa zao. Kwa hivyo mimi nitakuwa katika hasara. Ujue kwamba already nishajitia hasara, nimechukua pesa ya pengine nimelipa karibu na kumalizika, kwa hivyo nimekosa, ni pesa nimekosa, nimekuwa na madeni pengine kwa njia nyingine, na vile vile kitu kama kile sinacho, ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, kitu kama kile pia sinacho, ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, anapiga vita vikali, ya anapiga vita vikali katika zinaa, anasema tusifanye zinaa, ya katika kulewa tusilewe ama tusikaribie katika kuswali na ulevi, ya subhanallah, kama tumelewa But tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anapiga vita vikali, anapiga vita vikali katika riba ya subhanallah, kwa sababu hii inamfanya ya subhanallah mnyonge kuzidi kwa mnyonge, ya subhanallah maskini kuzidi kwa maskini, ya subhanallah. Sababu za kukatazwa ni kwamba mali bila kazi, yani unapata mali bila kazi, mwekezaji anapata faida bila yeye kutoa jasho, bila ya kufanya kazi yoyote, na anapata faida ya subhanallah. Vile vile ya subhanallah, vile vile ya inasababisha migogoro ya of course mimi nimelipa milioni 8 leo bank ije itoe, pengine itoe inifukuze, ya subhanallah, initolee vyombo vangu nje, inifukuze. Kwa hivyo definitely kuna uwezekano na mimi nikapata na hasira, tukafanya vita ya subhanallah, kwa sababu sitakubali, kwa sababu already nishalipa milioni 8 ya subhanallah, lakini as long as kuna makubaliano, kwa hivyo lazima nitoke katika nyumba kama ile ya subhanallah. Vile vile inamrudisha mtu katika kiuchumi ya subhanallah, kwa sababu already alikuwa anajua ana nyumba already, ashafanya jitihadi kulipa kiasi fulani. Kwa hivyo anapopokonywa kitu kama kile ya subhanallah, inakuwa ni ule mtu anaregesha 01 square one ya subhanallah, anaregesha nyuma kiuchumi ya subhanallah, inaregesha nyuma kiuchumi ya subhanallah, ya inaregesha nyuma kiuchumi. Kwa hivyo sekta ya kwanza ya subhanallah, sekta ya kwanza ya subhanallah kuanguka ni mabank. Sekta ya kwanza kuanguka ni mabank. Kwa nini? Sababu hakuna pesa ya subhanallah. Ndio wapata usikia banki filisika. Kwa nini filisika? Kwa sababu investors wote wameweka pesa, pesa zilizoweka ni milioni, tuseme milioni 100 ya subhanallah, wawekezaji wote wametoa milioni 100. Kwa hivyo definitely bank ya itatafuta watu kuwapatia pesa kama hizo. Ndio utasikia mtu wapigwa simu, waulizwa habari ya loan, personal loan, wataka personal loan ya wapigiwa simu ambao wataka credit card ya subhanallah. Ya kwa sababu nini? Kwa sababu bank itahakikisha ile milioni 100 iliyowekwa na hawa wawekezaji imetoka nje, yani wamepewa watu ya subhanallah. Kwa sababu nini? Kwa sababu wao wanataka faida ndani yake, wanataka kupata share ndani yake ya subhanallah. Kwa hivyo watahakikisha kwamba hata kama wajua kama huyu mtu pengine hana kazi, hawezi kulipa ya subhanallah, ya wanakuwa very lenient ya subhanallah, wanaenda kumpatia mtu ambapo wanajua mtu kama yule atakuja kushindwa ya subhanallah. Kwa hivyo pindi anaposhindwa mtu kama yule, inakuwa ni faida kwa wao, inakuwa ni hasara kwa yule aliyochukua lori kama ile ya mkopo kama ule, lakini inakuwa faida kwa bank ya subhanallah, sababu watapata ile rasilimali yao, na pengine kuna uwezekano wakauza kwa bei ya juu, wakauza kwa bei ya juu ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, mfano kama wakitoa pesa zote ni 100 million ya, wakatoa wakapatia customers ya subhanallah, then customer wote wasiweze kurejesha ya subhanallah, ama kukawa na shida ya kurejesha, kuna uwezekano bank kama hii ikafa ya subhanallah, bank kama hii ikafa, yani siwezi tena ku operate ya subhanallah ya. Kwa hivyo kitu kingine ya subhanallah, inaathiri mzunguko wa pesa na inaathiri mzunguko wa pesa ya subhanallah ya wakawa watu hawana pesa za kununua, ya viwanda vikapungua, wafanyikazi wakafutwa ya subhanallah. Kwa hivyo riba ina affect uchumi wetu kwa jumla. Kwa hivyo tukitaka kuwa na uchumi mzuri, tukitaka kuwa na uchumi ya subhanallah, uchumi bora ya subhanallah, tujizuie kuchukua riba ya subhanallah. Ya ya subhanallah, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah anapiga vita. Kwa hivyo unaingia katika vita ya unaingia katika vita ya subhanallah ya sababu ya unaingia vita na Allah kwa sababu unaharibu ustawi wa uchumi ya subhanallah ya ndio pale sengine unapata watu wanajiua ya subhanallah, wanajua kwa sababu pengine mtu hawezi akalipa lile deni ya subhanallah, akifikiria ama mtu ametukua ameinvest ya subhanallah akashindwa kulipa ya subhanallah. Kwa hivyo ile bank ikaja ikatukua ika sophisticated vitu vote, ikachukua vitu vote ya ndio pale mtu pengine aka commit suicide na akajiua ya subhanallah, kwa sababu hawezi akahimili ya ama akaona ile uonevu, lakini kama uonevu ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ya warahim, ya subhanallah, yeye ni mwingi wa huruma. Kwa hivyo ya subhanallah, anapiga vikali, anapiga vikali utumiaji ya ama uendelezaji wa riba, anapiga vikali uendelezaji wa riba. Kwa hivyo kama tunataka mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tunataka kufaulu ya subhanallah, ama tunataka ridhaa ya ama tunataka kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wetu uwe safi. Kwa hivyo lazima tuache hizi tabia ya subhanallah, tuache hizi tabia ambazo ya subhanallah si tabia nzuri ya subhanallah, si tabia nzuri, si tabia za kupendeza, si tabia za kuweza kufanya moyo ukawa ni kalbu salim, ya ukawa ni moyo ambao subhanallah ni mzuri, ya ni mwepesi ya subhanallah. Kwa hivyo tukitaka kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tujizuie, lazima tu train ya tu train moyo wetu, japo kwamba unakitaka kitu kama kile ya subhanallah, japo kwamba unakipenda kitu kama kile ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala already ashatupatia ngao, tuinue mikono yetu na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupatie kile ambacho ya subhanallah unakihitaji, kile ambacho unakihitaji rather than kuingia katika vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu anna la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.